Kwa mtumishi ilikuwa siku ya Ijumaa, ni kama miezi mingi kidogo imepita. Bwana asifiwe sana. Na nikaja nikaonana na mtumishi. Tatizo langu mimi kubwa nililokuwa nalo, nilikuwa kila nikipata kazi ninakaa mwezi wa kwanza, wa pili, ikifika mwezi wa tatu nafukuzwa kazi. Bwana asifiwe sana. Yaani kile ikishafika miezi mitatu huwa ninafukuzwa. Nilishai kufanya kazi sehemu kama 3 au 4. Kaja nikamweleza mtumishi, nikamwambia tatizo lililokuwa linanikabili. Mtumishi akasema tuombe. Lakini mtumishi akaniambia kwamba siku utakapopata kazi unipigie simu. Kwa hiyo kweli nikawa nimempigia simu mtumishi. Bwana asifiwe sana. Nilipofanya ile kazi nilikuwa kuna hali fulani kama ya hofu. Nikahesabu ule mwezi wa kwanza, nikahesabu mwezi wa pili, nikafika mwezi wa tatu. Nilipofika mwezi wa tatu nikasema sasa kile kipindi cha kufukuzwa kimefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa naingiwa na wasiwasi. Ikaingia ule mwezi wa tatu ukawa umepita, ukaingia wa nne. Ikafika katikati, ikafika mwezi tena wa tano. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli nasema mpaka sasa hivi ninaposema, Baba, ninafanya kazi, sijafukuzwa tena. Sijafukuzwa kazi, kazi ninaendelea na ninamshukuru Mungu sana. Na hata juzi nilikuwa nimekaa, mke wangu alikuwa ananiambia kitu kimoja. Ananiambia hivi, ile miezi mitatu imepita. Anambia sasa ni mwezi wa tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye alikuwa ameshaizoea ile hali kwamba ikishafika miezi mitatu, akiniona mida ya saa 4 ninarudi, akiniona sura imebadilika, ananiambia mume wangu ile miezi mitatu, ananiambia miezi mitatu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hali yangu ya maisha ilikuwa ni mbaya sana sana. Hali ya maisha yangu ilikuwa ni mbaya. Naona mtumishi hata sasa hivi ukiniangalia nimebadilika. Nakumbuka kuna siku moja asubuhi tumelalia uji na mke wangu, tumeshindia uji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikampigia simu mtumishi wakati anakaa kule juu asubuhi, kaambia mtumishi, tumeshindia uji, tumelalia uji, nimefukuzwa kazi, sina kazi. Mtumishi akanipigia simu akaniambia njoo nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mtumishi akaenda pale, nimefika getini, mtumishi kaniandalia chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata mke wangu sikumwambia hichi chakula nimekipata wapi. Baadaye nikaja nikamwambia hichi chakula nimekipata kwa mtumishi wa Mungu Joshua Mgullu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi sitaki kusema mambo mengi sana. Sitaki kusema mambo mengi sana.
Good.
Lakini nasema hivi, Joshua Mgullu ni mtumishi wa Mungu. Ana uwezo anasaidia kimwili, anasaidia na kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alinipa chakula, alinipa na shilingi 5,000 na akanifanyia na maombi. Haleluya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ile kazi kama imewekwa super glue, haitoki. Mpaka sasa hivi naendelea na ile kazi. Mungu awabariki sana. Hapa ni mahali salama. Kama umekuja unaabudu hapa ni mahali salama. Mimi kazi nimepata Muheza, kuna sehemu ninafanya kazi, sitataja lakini mtumishi nitamwambia, ila ni mahali salama, pesa ninapata, ninakula na mke wangu na Mungu ametubariki sana. Mungu awabariki sana.
Ndio maana nilikuwa nashangaa, naona mbona Lawrence haji tena kuniuliza alafu aniambii chochote. Kumbe tayari mambo yameshatiki rafiki. Mungu akubariki sana. Miaka ile anakuja anaposema ni kweli kabisa. Na kila mahali alikuwa anaenda alikuwa anamchoka, wachungaji walishamchoka. Alikuwa anambia wachungaji ndio wamenichoka. Ukienda kwenye mtandao utakuta clip yake nilikuwa ninaomba naye. Maana kila mahali akienda anakwenda na shida. Sasa watu unajua wapendi shida, wanataka hela tu, baraka tu, lakini jina la Bwana libarikiwe sana.
Asante sana.
Mungu akutunze. Amina. Mchapie Yesu makofi.